Tukio la mwanamke mmoja kata ya Kitandililo kule halmashauri ya mji Makambako ambaye yeye alimuua mwanaye wa miaka 5 kwa kumnyonga kisha akamtupa katika shimo la choo. Na kilichoelezwa na watu ambao tulizungumza nao, moja kati ya watu hao alikuwa ni afisa mtendaji wa kijiji cha Ibatu, na aliweza kueleza kwamba alifanya vile kwa ajili ya kunusuru ndoa yake, kwa sababu yule mwanamke alikuwa ameolewa akiwa tayari yuko na mtoto wa miaka 5, akaenda kuolewa. Sasa baba mdogo wa yule mtoto ama mume wa yule dada ambaye amefanya tukio hilo, huyu hapa, twende tukamsikilize, anaitwa Agustino, na alikuwa tayari kabisa kutupa ushirikiano kwa ajili ya kuendelea kutokomeza ukatili.
Wewe huyu mtoto ni wa kwake, ni wa kwako wewe umemzaa. Ushaona mwanaume huyu anapita akusalimii. Ungemuuliza tatizo nini yani asikusalimie? Huenda akawa kuna sababu nyingine kuliko kumkatisha uhai wa huyu mtoto. Kwa sababu amemtendea ukatili mkubwa ambao yani kiuhalisia sijui nisemeje. Sisi binadamu hatuwezi kuhukumu, tunamwachia Mungu, lakini huu ukatili hauwezi kuangaliwa. Ni uani kusema kweli ni ukatili ambao sio wa kufumbiwa macho. Kwa sababu amemkatisha ndoto za huyu mtoto. Mtoto wa miaka 5 ni mdogo sana. Hawezi akawa ndio chanzo eti cha wewe na ndoa yako. Na kama ushaona hata ingekuwa ndio chanzo, basi angechukua maamuzi mengine. Kama mwanaume hataki mtoto wako ni kwamba hajakupenda. Kama alikupenda wewe ukamwambia ukweli, mimi nina mtoto, na akakubaliana nao, kwa nini umuue huyu mtoto? Kama na wewe umemwambia nina mtoto akaona bwana mtoto wako uendelee na maisha yake, na huyu mtoto si ajabu ana mzazi wake mwingine, na yeye dada huyu ana ndugu zake labda na mama yake, angempeleka hata kwa bibi yake akaendelea kuishi huyu mtoto. Sasa anapomuua yani ndio itakuwa solution ikaipata. Maana lazima sheria itachukua mkononi. Je, huyu mwanaume utaishi naye? Kiukweli ni swala ambalo la maajabu sana.
Watu wengi, wanawake wengi ambao wamekuwa ni masingo mama kwa muda mrefu, pindi wanapopata wanaume kidogo baadhi yao wamekuwa na moyo wa kumthamini yule mtoto ambaye amempata kabla ya kuolewa. Lakini wengi wamekuwa wakiona watoto wao baada ya kuolewa ni kero. Yani anatamani sasa awe na familia ambayo ana watoto wa yule baba ambaye kamuoa peke yake. Kwa hiyo hawa watoto wengine anaona kama ni hata kuita tunaitaga mtoto wa nje ya ndoa. Sasa ni kile kitu ambacho kinawafanya wamama wengi waweze kutokuwa na moyo wa upendo tena kwa watoto wao, au inakuwaje kuwaje?
Kwanza niseme hivi, kuna kitu kinaitwa sheria ya asili. Sheria ya asili ni ile sheria ambayo mwanadamu anazaliwa nayo. Kuna baadhi ya matendo ambayo Mwenyezi Mungu aliyaweka mwenyewe na hakutaka yavunjwe. Kwa hiyo utakapokuwa umevunja yale matendo ambayo Mwenyezi Mungu aliyaweka na hakuyaweka kwa nia ya kuyavunja, utakuwa umetenda kosa. Na kwa sheria zetu za kibinadamu kuna sheria ambayo inasema kwa mfano usiue. Ukisoma Biblia inakataza kuua, si ndio eh?
Kabisa.
Alafu ukirudi kwenye sheria zetu za kibinadamu kuna sheria pia inakataza mwanadamu kutoa uhai wa mwanadamu mwenzie. Kwa hiyo inapotokea binadamu akakatili uhai wa binadamu mwenzie, ajue kwamba ni amemkwaza Mwenyezi Mungu, lazima ataadhibiwa. Kwa Mwenyezi Mungu atapata adhabu, na kwa sheria zetu za kibinadamu atapata adhabu. Sawa eh? Na inawezekana ukafungwa kifungo ambacho ni cha maisha jela.
Sawa. Kabula, huko wewe umelipokeaje hili tukio na unamwambia nini mwana Njombe?
Kwanza ni tukio la kusikitisha sana. Kwa mtu mwenye moyo wa kibinadamu ni tukio la kusikitisha sana. Na pia kwa kuongezea, kuna sheria inayowalinda watoto, sheria namba 21 ya mwaka 2009. Kwa hiyo mimi ninachoomba, kama ushahidi upo na umethibitika, sheria ichukue mkondo wake, kwa sababu Waswahili wanasema dhiki usijengee fence. Kwa nini wewe mapenzi ya kusumbue mpaka uue mtoto wako? Hiyo ni dhiki ya mapenzi. Kwa hiyo ninashauri wanawake wakumbatie watoto wao kuliko kumkumbatia mtu mzima, kumthamini mtu mzima ambaye amekutana meno 32, sikatai, naye athaminiwe, lakini mtoto ana thamani yake na mume ana mipaka yake.
Okay, mimi nimejiuliza hapa, vipi yule mama ambaye amemuua mtoto wake wa umri wa miaka 5 ili aweze kulinda ndoa yake, ameweza kuzaa mtoto mwingine katika ile ndoa, Leo na kesho yule mwanaume ambaye amezaa naye atamwacha, ataenda kuolewa na mtu mwingine, atamuua na huyo mtoto.
Ataua wangapi? Ataua wengi.
Basi sisi tunaishia hapa, hatuna la ziada. Tuzungumze ukatili siku ya leo. Tukutane tena hapa siku ya Jumanne, na nikuache tuna taarifa hii ya kwamba toa taarifa kituo cha polisi ama kwa mtu yoyote ambaye unamwamini pindi tu utakapoona ama kufanyiwa vitendo vya ukatili. Langu jina mimi ni Sofia Isa, nilikuwa naye humu ndani afisa ustawi kutoka Hasti Kabula, lakini pia nilikuwa nao jeshi la polisi kitengo cha dawati la jinsia na watoto, na bye bye.